Mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa tuko uwanja wa Azam Complex. Muda sio mrefu kuna mchezo wa CRDB kati ya Young Africans na Tabora United. Ni mchezo wa hatua ya robo finali, na hapa niko na shabiki wa Tabora amekuja kuipa timu yake support kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam. Ni zaidi ya kilomita 900 mpaka kufika hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Leo mna mchezo mgumu dhidi ya Young Africans. Tathmini yako fupi kuelekea mchezo huu, manake mchezo wa kwanza NBC Premier League mliwasumbua na kufa kwa bao 1-0. Leo mnakutana tena kwenye mashindano mengine CRDB Federation Cup.
Leo sisi idea yetu na malengo yetu, kwa sababu tunawaheshimu Yanga, tutakifanya zaidi tulichofanya Dodoma. Ndio matarajio yetu. Yaani tunataka tufanye kikubwa tofauti na tulichokifanya Dodoma. Yaani nataka tuwashangaze. Kwa sababu Yanga uwezo wetu wanaujua na sisi tunawaheshimu kama Yanga Afrika, si ndio? Kwa hiyo na sisi tunataka tuwape asali waweze kula asali leo. Ili tuangalie mwisho wa siku nani bingwa.
Ugumu wa mchezo wa leo utakuwa sehemu gani? Ukiangalia Yanga, wewe unaona Yanga leo atakuwa bora sehemu gani? Maana kuna baadhi ya michezo umemuona Young Africans akicheza, na pia vile vile nyie Tabora mmeona baadhi ya michezo mkicheza, mnaona leo Yanga atawapa ugumu sehemu gani?
Yanga ni timu ya kawaida, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, hata sisi tumejiandaa. Kwa hiyo atakayeshinda leo ndo aliojiandaa vizuri atapata matokeo. Lakini kwa kifupi hata sisi tumejiandaa kupata matokeo mechi ya leo. Kwa hiyo tumwachie Mungu ndo anajua.
Tuje kwenye swala hili, Tabora United imepigwa lungu la kutosajili. Hii nadhania itawaathiri kiasi gani? Maana yake sasa hivi kwanza mnapambania msishuke ligi daraja.
Sisi hiyo najua moja kwa moja mpaka sasa hivi tumepigwa lungu, lakini nadhani viongozi wangu na waamini watalimaliza hilo. Halina shida hiyo. Hata Yanga nyewe imepigwa lungu.
Wote mmekutana mmepigwa malungu wote.
Tumepigwa malungu. Kwa hiyo tutabidi tuvumilie maumivu. Kwa hiyo mjanja kumaliza lungu lake na kulipa, atasajili wachezaji kama kawaida.
Na nili imetoka leo, taarifa imetoka kwa Young Africans kuwa wale wachezaji wao waliokosekana Pacome Zouzoua na Lomalisa Mutambala leo wana uwezo kuwepo kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi. Unadhania maingizo wale wachezaji yatawapa ugumu kiasi gani nyie kama Tabora United?
Hao sio hatutishi kwa sababu tulipambana na kikosi na hao walikuwa ni wako fiti tofauti na sasa hivi wamechoka hao. Tumepambana nao Dodoma wako vizuri kabisa kama unakumbuka. Wote waliomba maji ya kunywa, waliomba walitolewa wote sabu hao. Si unakumbuka? Lakini Dodoma wamempa goli la mchongo dakika 90 wamepata goli wa Yanga. Kwa hiyo sisi hatuwaogopi. Sisi tunajiamini na kikosi chetu. Kwa hiyo ndio kama nilivyokuambia, wajipanga vizuri, ni maandalizi mazuri atashinda.
Tupe kodi ya leo, Yanga anakufa ngapi hapa?
Sisi tunataka tulipize kisasi yake, tufunga moja, sisi tunamfunga moja leo, mpira umeisha.
Okay, shukrani sana.
Haina shida.